Na mtazamaji, Mike Sonko ni mojawapo ya wanasiasa ambao wanaandamwa na wanatafutwa sana na tume ya kupambana na maadili na ufisadi hapa nchini EACC. Na Mike Sonko ameweza kufunguka na kuweza kujitetea kuhusiana na skandal ambazo zinakuwa zinamwandama, wakati ambapo tume ya EACC inasema kwamba inamchunguza Mike Sonko pamoja na viongozi wengine ambao wanatuhumiwa kujihusisha na masuala ya ufisadi. Na Mike Sonko amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye mali ambayo alipata ni mali ambayo alianza kutafuta akiwa mtoto mdogo, na akisema kwamba yeye hajawahi kujihusisha na masuala ya ufisadi, na anasema kwamba yeye hajaweza kujua wanafaa ama anasema kwamba yeye si mtu mwizi na hajawahi kujihusisha na masuala ya ufisadi hapa nchini Kenya, na ameweka wazi kwamba yeye alianza kutafuta pesa kama angali mtoto mdogo, na kwa hivyo mali ambazo ako nazo kwa sasa ni mali halali, na akisema kwamba EACC inafaa kuweza kuwatafuta ama kuwachunguza wanasiasa wengine mbali sio yeye. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Mike Sonko? Na wengi wanasema kwamba kama anajua basi mali ni yake, mbona anaanza kujitetea mapema? Ndio mambo yalivyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Mike Sonko ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi.